Tarehe 10 mwezi wa pili, Jumatatu nzuri. Karibu katika Longa Sports. Mimi Faridi Miraji, nipo na Jackson Siro pamoja na Kiri. Tutakutazamia michezo mbalimbali ambayo imefanyika wiki iliyopita pamoja na jana, michezo mikubwa ilichezwa ligi kusoka nchini Uingereza. Nikianza kubwa Ijumaa, JKT alimfunga Simba. Jackson Siro, kwako imekaaje ile game?
Ni mchezo wa pili sasa Simba anapoteza dhidi ya JKT Tanzania. Utakumbuka mchezo wa kwanza alipoteza dhidi ya Mwadui. Kujaribu kutazama kwa kipindi hiki cha hivi karibuni ameonekana ni Sven ambaye bado amekosa first 11, na maana kikosi chake cha kwanza ambacho kinaweza kumpa matokeo, kwa sababu najaribu kutazama almost michezo minne ya nyuma, trend ya matokeo kwa Simba imeonekana ikidrop kila kukicha. Dhidi ya Namungo anapata ushindi 3-2, ushindi wa shida kabisa. Dhidi ya Polisi Tanzania unaona namna ambavyo walikuwa na struggle kupata matokeo. Dhidi ya Coastal Union na juzi wanakuja wanapoteza dhidi ya JKT Tanzania. Kwa hiyo kwa kiasi fulani namuona kama ni Sven ambaye anaelekea sasa kufeli kimbinu na kimfumo, na asipokuwa makini kwa namna ambavyo trend yake anaenda. Sasa mimi hata mchezo wa juzi sikuona namna ambavyo ilipaswa zaidi kumwanzisha mtu kama Luis, kumwanzisha mtu kama Kichue ambao kwa kiasi fulani hawakuwa na match fitness nzuri. Kumbuke wana michezo mingi sana hawakucheza ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo binafsi nilitegemea pengine labda wangeanzia sabu. Na kitu ambacho anakwama sasa hivi ni kwa namna ambavyo wanavyoweza kuimplement mfumo wake. Unajua kwa sasa hivi ni Kagere tu ambaye anasimama mbele kama final striker mwenyewe, kwa sababu ni Simba ambayo ina viungo wengi washambuliaji, lakini wakiwa na final striker mmoja, tofauti na msimu uliopita kulikuwa kuna mtu kama John Bocco, kulikuwa kuna mtu kama Okwi ambao wote wana rotate kwa pamoja na kuisaidia Simba kupata matokeo. Kwa hiyo Sven anatakiwa atambue kwamba namna ambavyo anaenda anatakiwa apate first 11 ambayo kwa kiasi fulani amekwama, na ndo kitu ambacho kinaiangusha Simba kwa kipindi cha hivi karibuni.
Kwako Kiri, tumeona ile game, tumeona Simba amefungwa goli moja na ukiangalia hata mashambulizi yake ambayo alikuwa anaelekea golini ni dhaifu. Je, safu ya ushambuliaji imekosa kitu ama timu nzima imekosa muunganiko wa kufanya kupata matokeo?
Kikubwa siko tofauti sana na alivyosema Jackson Silo. Kikubwa pale ni kwamba wanasema kwamba winning team is the one which starts, ndio. Sasa ukiangalia kwa upande wa Simba Sports siku ile wameanza na kikosi cha pili, yani tuseme kile ni kikosi cha pili kwa sababu wale watu saba ambao wanaanza, mfano mzuri ni Liverpool. Liverpool watu wanaoanza ni almost watu saba aga wabadilika katika kila game, ile safu ya mbele.
Lazima uwe nayo ya.
Yeah, of course. Sasa kwa Simba siku ile tunaona karibu watu wengi waliokuwa wanaanza katika kikosi cha kwanza walibaki nje. Sasa hicho nacho ni kitu ambacho kilimwangusha kocha katika siku ile. Yeah, nadhani ndo kikubwa.
Safu ya ushambuliaji ya Simba ina matatizo gani kwako ukiangalia? Kwa maana baada ya Steven kuchukua kikosi tunaona matokeo ambayo anayapata si ya kuridhisha, magoli mengine ambayo yanakuwa hayafungwi na maforward wa Simba. Kagere amepotea michezo kadhaa, hajahusika kwenye magoli mengi. Nini shida?
Mimi nadhani ni mfumo. Unajua tangu Sven aichukue Simba kwa michezo kadhaa iliyopita ameonekana akitumia mfumo wa 4-1-4-1, na maana mbele akisimama Kagere peke yake kama final striker, lakini mtu kama Hassan Dilunga anarudi sasa kama kiungo kwenye wachezaji wanne ambao wanasimama nyuma ya Kagere, na maana anakaa Dilunga, Chama, Shibubu au Kanda, inategemea namna ambavyo ataweza kurotate kikosi chake. Sasa kwa kiasi fulani hii imekuwa ikitengeneza negative impact kubwa sana, kwa sababu kwa kipindi cha mwanzo hata wakati Simba ina score magoli mengi unaona haifungwi hata katika michezo yake minne ambayo alianza na Simba. Ukumbuke alishinda dhidi ya Arusha United 6-0, mchezo mwingine akashinda 4-0 na miwili akashinda 2-0. Kwa hiyo michezo minne ya kufungwa goli hata moja. Ilikuwa ni Sven ambaye anatumia 4-4-2, ina maana katika eneo la mbele Dilunga anafanya combination nzuri sana na mtu kama Kagere. Kwa hiyo hii sasa hivi inamuia ugumu sana Kagere kuweza kuscore, kwa sababu hata viungo wanaosimama nyuma yake pia wana uwezo wa kufunga. Sasa kuna wakati Kagere inambidi arudi nyuma sasa acheze sasa kama kiungo mshambuliaji, yani butu sasa, yani kama kujishikiza tu, lakini by the way naturally yeye sio kiungo mshambuliaji. Umeona, ndio kitu ambacho bado kinampelekea sana hata Kagere kupata magoli ambayo yeye mwenyewe mpaka unaona ni individual tu skills ambazo zinasababisha yeye kufunga. Kwa hiyo kwa kiasi fulani nadhani inatakiwa sasa Sven atambue kwamba tunataka kupata kitu fulani katika timu. Kwa hiyo kikubwa ni namna ambavyo anaweza akatengeneza mfumo wake sahihi ambao unaweza kumpatia matokeo. Binafsi kuhusu kikosi ama ubora wa kikosi ni kitu ambacho hakipingiki. Ni Simba ambayo imeonekana kuwa na kikosi bora, kikosi kipana ambacho muda wote ukiweza kufanya rotation vizuri kinaweza kukupatia matokeo mazuri.
Labda nakumalizia hapo.
Sawa sawa, utaongezea hilo ambalo nataka kuongea. Mimi nataka pia ukimaliza kuongea pointi yako niambie kuna udhaifu kwenye safu ya ulinzi ya Simba?
Ya, hawezi ukasema moja kwa moja ni udhaifu, lakini ni namna maelewano yanakosekana. Yanakosekana maelewano kati ya wale center backs wawili ambao wanacheza pale. Kila siku tumeona kuna rotation mbalimbali ambazo Zinaendelea katika kikosi cha Simba katika ile safu ya ulinzi, ile defensive. Sasa ukiwa unabadilisha kila siku, ukiwa una opt kwenda huyu na huyu na huyu, inakuwa kidogo inaleta mkanganyiko, unajua eh? Na lazima watu waelewane, wapate chemistry nzuri ili waweze kudefense na kuanzisha mashambulizi kwa haraka.
Sawa, tuendelee na pointi yako ambayo unataka kuendelea nayo.
Ya point yangu kubwa nilikuwa naongelea kwa upande wa Simba. Simba Sports Club sasa hivi imeonekana kuwa kidogo ina mikanganyiko kwa sababu ukiangalia Simba Sports Club amekuwa katika kila mechi anaocheza anatanguliwa, anakuja kufanya comeback au ndo alikuwa anafanya comeback katika mechi za karibuni, na Mungu amefanya comeback, nadhani pia Polisi Tanzania amefanya comeback, lakini mechi naona zile impact ambazo alikuwa anashindwa kufanyia marekebisho, nadhani amekuja kuwaponza katika mechi ya JKT, wameshindwa kufanya comeback katika siku hiyo. All in all, ili Faridi timu ishinde inabidi iwe na mambo matatu. Kwanza Mwenyezi Mungu inabidi mtangulize, ufundi inabidi utangulie, lakini na fighting spirit ya mwenyewe. Unajua Simba wana Mungu.
Kwa Simba wamepoteza fight spirit hapa, hawajaenda na Mungu uwanjani.
Yeah, of course. Ndo nilipokuwa naenda kule. Simba na Mungu, kila mtu ana Mungu, lakini kikubwa ni fighting spirit imekosekana.
Yeah.
Ukiangalia kwa upande wa JKT Tanzania na hata vilabu vingine walivyokuwa wanacheza nao viko physically na wanajitolea kwa 100%. Sasa mchezaji anaingia uwanjani hana ile hali ya kujitolea 100%, kwa sababu ukiangalia kiufundi Simba wako vizuri.
Yeah.
Wako vizuri kila kitu. Yaani ni ile spirit kwamba bwana ni fight vipi ili timu yangu iweze kupata matokeo, ndo kikubwa ambacho kinakosekana kwa upande wa Simba.
Hapo chini matokeo mengine ya baadhi ya michezo ambayo imechezwa wiki hii Jumamosi na Jumapili utaendelea kuiona, ikiwemo Mbao pamoja na Alliance, dabi ya Mwanza, sare ya 1-1, ya 1-1, na kuna dabi zingine ziliendelea na Mungu ametoka draw na matokeo mengine utaendelea kusoma hapo chini. Tuende kwenye game ya Azam. Azam Jumapili amebuka na ushindi wa magoli 3-1. Chirwa amefunga mawili, Di George amehusika na goli moja. Kwako ilikuwa game gani kwa Azam, na unaona wameanza kuonyesha njia ya kuendea kwenye kutafuta ubingwa ama?
Kwanza bado ni kiwango bora sana kwa klabu ya Azam, pamoja na kwamba swala kusema kwamba wanaelekea kutoa ubingwa inaweza ikawa ni gumu kidogo kulitabiri. Unajua, ukijaribu kutazama kwa kipindi cha hivi karibuni tangu wapoteze mchezo dhidi ya Coastal Union kule Mkwakwani Tanga, bado ni Azam ambayo imeonekana ikistruggle sana kupata matokeo, lakini binafsi nimependa sana combination ya mtu kama Chirwa na George katika sehemu ile eneo lao la mbele ile. Na uzuri wa George ni mtu ambaye anaweza akakuofa vitu vingi sana uwanjani. Anaweza akacheza kama uzuri, ana uwezo akakaa, anaweza kukaba, anaweza kuhold mipira, kukaa na mipira muda mrefu, anaweza akapiga penetration passes ambazo muda wote zile inaweza kutengeneza negative impact langoni kwa wapinzani, na ndio kitu ambacho walifanikiwa zaidi Azam juzi, kwa namna ambavyo walikuwa wanaweza kumiliki mpira, pamoja na kwamba kulitokea contradiction kidogo kwamba mchezo wao kapigwa muda mmoja na mchezo wa Yanga, lakini hakikuweza kuaffect namna wao kucheza na kupata matokeo. Japo kwa tazama KMC bado hawajawa na matokeo mazuri sana tangu kuondoka. Unaona kwa kocha Etienne Ndayiragije, namna anakuja Jackson Mayanja, lakini sasa hivi Harerimana bado hajadhihirisha kile kitu ambacho wanakinondona wanakihitaji. Kwa hiyo kwa kiasi fulani inabidi warudi nyuma sasa wajitathmini, kwa sababu sio KMC ile ambayo ilimaliza katika top 4 msimu ule uliopita na ikaenda kushiriki mashindano ya kombe la shirikisho, pamoja na kwamba hawakufanikiwa kufanya vizuri. Utakumbuka waliondoshwa dhidi ya AS Kigali dimba la Taifa pale, utakumbuka mchezo ambao ulichezwa pale. Kwa hiyo kwa kiasi fulani ni mchezo ambao ulibalance zaidi kwa pande zote mbili, lakini kikubwa kilichofanikiwa Azam ni kuzitumia nafasi ambazo walikuwa wanapata. Hawajatengeneza nafasi nyingi, lakini nafasi chache ambazo walizipata ndizo walizoweza kuzitumia.
Kwenye VPL Jumapili pia kulikuwa na mchezo Yanga dhidi ya Mafande wa JKT wa Ruvu Shooting.
Yeah.
Sorry, sio JKT Ruvu, ni Ruvu Shooting. Ruvu Shooting wakafungwa bao 1-0. Mchezo uliutazama, na kwako ulitazama nini kwenye ile game?
Mi kwa ile game nimeitazama vizuri, lakini kikubwa ni kitu cha kwanza kabisa kunote katika baada ya ule mchezo kuisha tu kwamba Yanga anaongoza kwa goli moja. Nilinote kuna udhaifu ambao Yanga nao sasa hivi. Kwa upande wa Young Africans wanakuwa mafuta yanakata kipindi cha pili, wanakuwa waona Yeah, of course.
Wese inakuwa limeisha.
West linakuwa linaisha kwa upande wao, yani wanakuwa hawana ile hawako physical fit kwa kipindi cha pili. Wanacheza vizuri kipindi cha kwanza na kipindi cha pili wanakuwa wana float. Sasa hata kocha wao nadhani ameliangalia hili swala, kwa sababu kocha katika press conference zake zote anaongea, anasisitiza swala la kushinda mapema katika kipindi cha kwanza, kwamba nafasi zinazopatikana katika kipindi cha kwanza tuweze kutumia, kwa sababu kaisha note kwamba timu yangu inafanyaje, inakuwa physically, wanakuwa kipindi cha pili wanakuwa mafuta yanakata. Sasa inabidi washinde mapema kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wakirudi waweze kudefense na waweze kufanya, yani waweze kucheza tu, unajua. Sasa kwa upande wa kocha amesha note hicho kitu kwamba Inabidi tushinde mapema kwa sababu swala la kutengeneza wachezaji kuwawekea physical sio wiki mbili wala wiki tatu. Inahitaji muda kidogo, inahitaji muda process kidogo ili wachezaji waweze kuregain wawe physicalness, physicality imekuwa hamna. Ndo kitu kikubwa nilichokinoti katika ile game.
Na katika ile game Ditram Nchimbi ame assist na Papa Ndama, Papa Molinga ameweza kushinda, na ni game ya pili na hisi Ndama Molinga na anapigiwa pasi na Nchimbi na ana score. Kumekuwa na uwiano mzuri wa watu wawili wakikutana pale mbele, Ditram akitokea pembeni na Molinga akiwa katikati, ama imekuwa kama tu surprise ama kuna kitu ambacho nakiona kinaweza kutokea?
Ni swala ambalo halipingiki. Kumekuwa sasa na partnership nzuri sana baina ya watu wawili katika michezo miwili ya hivi karibuni. Unajua ndio kitu ambacho hata wengi wana doubt sasa hivi, kwa nini Mbwana Samatta pengine wanasema Grealish anamnyima namba au Gaza ambao anacheza naye katika wakiwa watatu kule mbele, yeye Mbwana Samatta akisimama kama central striker. Wengi wana doubt sana kwa nini Samatta pengine ananyimwa pasi. Unajua ni namna ambavyo mnaweza kunakuwa kuna uelewano katika eneo la mbele na mmoja anapojaribu kutengeneza nafasi.
Bado katika game ya Yanga. Yanga tumeona combination nzuri kati ya Ditram Nchimbi pamoja na David Molinga, na hii ni zaidi ya game moja ama ya pili. Nchimbi akitokea pembeni anatoa assist tamu na Molinga na ana uwezo wa kufunga. Unauona kuna muingiliano mzuri wa watu wawili ama imechukua kama bahati tu?
Hapana, kuna mwingiliano mzuri sana kwa sababu jaribu kutazama ni mchezo wa pili huu. Sasa hakuwa Nchimbi yule ambaye pengine alicheza kwenye mechi ya watani wa jadi, unaona bado kiwango chake hakikuwa vizuri, lakini kwa michezo ya hivi karibuni kumekuwa kuna maelewano mazuri kwamba Nchimbi anafahamu Molinga atakuwa wapi muda fulani katika eneo gani, kwa mimi nimpigie pasi katika eneo gani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa kikisaidia sana. Mechi ya pili unaona ana assist na anafunga mtu yule yule yule. Ndio kitu ambacho hata Tanzania wengi wamekuwa kidoubt sana, kwa nini Mbwana Samatta ananyimwa pasi hivi na vile, kwa nini haekewi katika eneo ambalo yeye anaweza akascore kwa uharaka. Ni swala ambalo hutakiwi kulaumu kwa sababu bado kuna muunganiko ambao unatafutwa eneo la mbele pale, kwamba leo hii Grealish ajue kwamba Samatta yupo katika eneo fulani, anakaaga katika engo ipi, kwa hata mimi ninavyopiga penetration passes hii hapa au unapopiga labda long pass ama short ball, kwa inaweza ikamsaidia kuweza kuattack mpira na kuscore kwa muda wowote ule. Sasa ni kitu ambacho kwa Nchimbi na Molinga kimeonekana kikiwasaidia sana. Na Molinga pamoja na kwamba physically amekuwa mnene, wengi wanaweza kusema akawa mzito, lakini uwanjani, akiwa uwanjani amekuwa mwepesi. Binafsi mimi kwa kiwango chake amezidiwa ndio baadhi ya vitu na mtu kama Adama Traore pale Wolves, pamoja na kwamba yule bado yupo vizuri kwenye physical battle na vitu vingine, lakini yes, kwa namna yote bado kumekuwa na combination nzuri sana.
Speed, ana feint, ana kila kitu.
Mimi kadri ya michezo inavyozidi kwenda naona wataweza kuisaidia Yanga vitu vingi sana wakishirikiana pia na mtu kama Bernard Morrison.
Mtazamaji wa Longa Sports, hapo chini kunakuwa na update ya matokeo mbalimbali ambayo yamejiri wiki hii, usisahau kuyasoma hapo chini. Ulikuwa unataka kuongezea pointi gani?
Ya katika swala ambalo kuna liongelea kwamba ile combination hapa kwa upande wa Yanga, kwanza credit nimpe mwalimu, ameingia only takriban wiki 4 nadhani sasa hivi, lakini ameweza kutengeneza miunganiko mbalimbali. Ukiangalia baada ya mechi ya Kagera, Yanga anafungua goli 3 ya iliyofuata mechi.
Kwa michezo kadhaa ligi soka Tanzania bara ikiwemo Mtibwa Sugar dhidi ya Simba pale jijini Morogoro, wakati Yanga akiwaalika Mbeya City hapa jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Farid Miraji, hii kwa ni Longa Sport na niko na Jackson Siro pamoja na Kili. Bye bye.